Inua mikono yako, mpigie Jehova makofi mengi, pigie vigelegele vya shangwe. Wewe ni Mungu wetu na sisi ni watu wako, na sisi tunakuabudu Jehova. Pokea sifa na utukufu na heshima. Hallelujah. Hallelujah. Asante sana, naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise and Worship Team kwa ajili ya ibada hii asubuhi ya leo. Haleluya, naomba tusalimiane kwa kupungiana mikono. Bwana asifiwe. Ninaheshimu sana uwepo wako mahali hapa na karibu sana nyumbani mwa Bwana. Sirudii hata neno moja, twende haraka sana katika kitabu cha Danieli. Bwana asifiwe. Danieli mlango ule ule wa 5, bado ninataka kuzungumza lile neno pale vizuri. Danieli mlango wa 5 mstari wa 7, tasoma tena mstari wa 25 mpaka wa 29. Danieli mlango wa 5 mstari wa 7, na baadaye nitasoma mstari wa 25 na wa 29, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli, mtu awaye yeyote atakayesoma maandiko haya, mtu awaye yeyote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake, atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Mtu atakayesoma, yeyote atakayesoma maandiko haya na kunipa tafsiri yake. Njoo mstari ule wa 25. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya, anatafsiri Danieli. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka. Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Waamedi na Waajemi. Ndipo Belshaza akatoa amri, nao wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau, wakamtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, wakapiga mbiu kutangaza habari zake ya kwamba yeye Ni mtu wa tatu katika ufalme. Amen. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako hili asubuhi ya leo na kwa ajili ya kanisa ambalo umelikusanya. Useme na mioyo yetu, utubariki Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mabibi na mabwana, tumekuwa na semina yetu na leo ni siku ya 20, semina yenye kichwa kinachosema laana katika mafanikio au the curse of success. Laana ya mafanikio. Kwa nini watu wanaweza kuachishwa kazi? Kwa nini watu wanaweza kupoteza nafasi zao? Kwa nini watu walioonekana wakati fulani wamepanda na wanashuka ghafla? Hayo ni maswali ya msingi sana ambayo tunajiuliza katika mada yetu. Na hata ikafika mahali Waswahili wakasema kutesa kwa zamu, au mwingine akasema aliyeko juu umngoje chini kwa sababu kushuka atashuka. Lakini mimi ninaongea na watu walioko hapa ambao akipanda mtu anaendelea kupanda kila siku itwapo leo. Ndio maana tunazungumza juu ya laana katika mafanikio. Mabibi na mabwana, jana tuliongelea mambo kadhaa ya kutafsiri andiko. Na tukasema vyeti na hati ni maandiko yanayohitaji tafsiri. Asubuhi hii ya leo nataka kuzungumza kidogo juu ya tafsiri andiko uongeze thamani maishani mwako. Tafsiri andiko ili uongeze thamani maishani mwako. Yaani kwa maana nyingine nataka nizungumze juu ya ku add value. How to add value in your life. Katika kila dakika ya maisha yako unawezaje kuongeza thamani? Nilishatoa mada hiyo hapa nikazungumza mara kadhaa, lakini asubuhi ya leo ngoja nizungumze mambo ya msingi hapa juu ya Danieli. Danieli alikuwa ni mtumwa, mfungwa, mkimbizi aliyehamishwa kutoka Babeli, aliyehamishwa kutoka Israeli, Yerusalemu, na akapelekwa Babiloni au Babel, ambako hakuwa na haki ya kiraia. Alikuwa kijana tu wa kawaida, hakusoma elimu ya unajimu, philosophers, elimu ya unajimu kama walivyokuwa nao wanajimu. Hakuwa mganga wa kienyeji, lakini alitafsiri andiko. Alikuwa mtu wa kawaida, kijana. Sifa yake alimcha Mungu wa Israeli aliyezifanya mbingu na nchi. Na huyu kijana akiwa mkimbizi, ninafikiri maisha ya Danieli ni kama yanafanana fanana na ya Yusufu. Lakini Yusufu aliishi miaka elfu nyingi kabla ya Danieli. Yusufu aliishi katika kitabu cha Mwanzo, lakini Danieli anatokea hata baada ya manabii na baada ya miaka zaidi ya elfu kadhaa. Watheolojia wanasema pengine walipishana kwa miaka karibu 3000 hivi kutoka Yusufu mpaka Danieli. Lakini Yusufu anakuja na the same character. Daniel anakuja na the same character alizokuwa nazo Yusufu. Kwa maana nyingine, Daniel alikuwa na kitu ambacho tumekikosa watu walio wengi hapa juu ya role model. Hivi katika maisha yako una mtu anayekuchallenge? Lazima uwe challenge. Hata kama hakuna mtu aliye hai anayekuchallenge, potelea mbali uchallengiwe hata na marehemu basi. Nazungumza the curse of success, laana katika kufanikiwa. Ukiona mtu ambaye amefika mahali na akafikiri yeye ni top, Biblia inasema kinatangulia kiburi ndipo huja maangamizi. Wakati mtu anapofikiri kwamba amefika, anaanza kuona hakuna sababu ya kufanya tena Mengine ya msingi, kwa sababu hakuna mtu anayemchallenge. Kumbe anaangalia kwenye familia ya kwake. Nilishakutoa mfano hapa nikasema ni wale Wachaga wajinga wanaonunua nguo kwa kununuiza hapa Dar es Salaam, wanaenda kuvaa Krismasi kule kijijini kwao, wanakompea na wanakijiji wanaovuta ugoro pale kijijini. Kama wewe ni mtu, vaa hapa Morning Glory tukuone, ukutane na watu namna ambavyo wanatoka. Sasa ukiwa na vichallenge vidogo vidogo unaenda kuchallengeana na watu. Sasa nisitaje location za watu hapa kwa sababu mtaniletea kesi. Lakini usiende kutafuta challenge, sijui unaenda wapi, sijui unaenda wapi. Nenda Masaki tukuone. Nitaenda taratibu. Haturingi. Lakini tunachokitaka ni kukuchallenge. Lazima uwe na role model katika maisha yako. Mtu fulani ambaye anakuchallenge, ambaye unamwangalia unasema hivi huyu aliwezaje? Kama huyu alifanya, kwa nini mimi? Watheolojia wanasema role model ya Daniel alipokuwa anasoma vitabu vya historia, alisoma habari za Yusufu. Akasema kwa nini Yusufu aliweza kutoka katika nchi yake akauzwa na ndugu zake, akaenda Misri, akaenda kuwa waziri mkuu Misri. Hivi mimi hapa Babiloni siwezi kuwa waziri mkuu hapa? Tuna historia ya kufanana. Yusufu aliuzwa, mimi nimechukuliwa mateka. Nchi niliyopo ya Babiloni, mimi ni mgeni. Na kule Misri Yusufu alikuwa mgeni. Sasa akaangalia pande zote mbili, kilichompeleka Yusufu mpaka akafikia success yake ni kumcha Mungu. Danieli akaamua kumcha Bwana. Hata wakati ambapo walichaguliwa na mfalme wakapewa vyakula na mvinyo, akasema sihitaji vyakula vya sanamu, nipeni mtama mpaka kieleweke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya! Lazima uwe na role model, uwe na mtu ambaye anakuchallenge. Daniel alichallenjiwa na Yusufu aliyekuwa marehemu kwa miaka zaidi ya 3000, lakini akamwangalia na akaachieve goals ambazo alikuwa amezibeba. Haleluya! Sasa naenda taratibu hapa. Nasema kupanda kiwango, how to add value, kupanda kiwango kutoka katika utumwa, mtumwa ambaye ni mkimbizi, hana uraia, hana haki ya kuishi katika nchi hiyo. Anawezaje mkimbizi, mtumwa, mgeni hata anafikia cheo cha kuwa waziri mkuu na kuwatawala wenye nchi yao? Aliwezaje kuwashinda wasomi wa wakati ule waliokuwa wanaitwa wanajimu, philosophers? Aliwezaje? Aliweza kwa sababu ndani yake kulikuwa kuna msukumo wa kuongeza thamani. Ndipo Biblia inasema kwa kutafsiri andiko ambalo lilikuwa ni fumbo. Jana nilizungumza hapa nikasema vyeti na hati ni maandiko yanayohitaji tafsiri, na kama haujakuwa na tafsiri ukabaki tu na hivyo vitu havina maana. Ngoja niende taratibu. Mimi katika huduma yangu ya kichungaji nina role model, na balaa ni kwamba sijapata role model ya kupambana nayo wanaoishi. Mimi napambana na marehemu. Nina mchungaji mmoja amenichallenge kwenye maisha yangu, ni marehemu, amekufa miaka ya 70 au 80 bila shaka, ni 70, miaka ya 70. Huyu anaitwa Mchungaji Stefano Ruben Moshi. Amenichallenge mwaka wa 70, alikuwa na uwezo wa kununua ardhi pana kwa Wachaga wa Kilimanjaro kule Kibosho sijui, akapata eneo. Miaka ya 70 sijazaliwa, akajenga hospitali ya KCMC Referral Hospital ya kwanza East Africa, Ikafanyika mwaka wa 75 pale KCMC. Hapakuwa na WhatsApp, hapakuwa na internet, hapakuwa na uongozi mkubwa sana na upana, hapakuwa na barabara, hapakuwa na magari, hapakuwa na watu wanaotoa sadaka. Lakini akanunua maeneo mashamba na akajenga hospitali, akatafsiri andiko, akaajiri madaktari na maprofesa. Sasa sikiliza niende taratibu. Maprofesa, madaktari walioko pale KCMC leo ni wengi, ajira za watu. Tunaelewana sawa sawa? Manesi na madaktari waliosomea pale KCMC, KCM College ni mamia kwa maelfu leo. Lakini anatokana na mchungaji aliyesoma uchungaji, theolojia yake ni ya cheti kwa mwaka mmoja tu, na mimi nimesoma miaka 5. Sijaona mchungaji aliye hai alini challenge, I'm telling you sure. Mimi nimekuwa challenge na marehemu. Sasa najiuliza swali, kama kwa miaka 70 huyu mchungaji aliyesoma mwaka mmoja ana cheti aliweza kufanya haya mambo yote ambayo leo bado ni challenge, hivi leo sisi tunaoishi tufanye nini? Sijui kama una role model yako hapo. Nilipokuwa mchungaji nikasema nitaondoka na hii role model angalau. Nikakurukuka kurukuka nikanunua shamba Bagamoyo kwa kukopa ekari 120, na pengine usharika wa Kariakoo kwa the first parish ya Diocese ya Mashariki na Pwani kununua eneo pana na kulipima na kulimiliki na kulitawala. Tukaanza kujenga center huko, tunajaribu kujenga mpaka sasa hatujajua kitakavyokuwa, lakini angalau ekari 120 tumezipima ni za kwetu. Hatujaweza kujua ya kwamba bado huko mbele tunafikia wapi, bado hatujajua. Lakini kile ambacho nataka kuzungumza hapa, nataka niseme hivi, angalau uwe na role model. Hata kama hakuna wanaoishi wanaokuchallenge, basi hata uchallenjiwe na marehemu. Haitawezekana kabisa, na sitakubali mchungaji aliyeishi miaka ile ya zamani afanye jambo kubwa sana wakati nchi haina teknolojia. Usiniambie ya kwamba kulikuwa kuna wazungu. Mbona mpaka leo wapo wazungu? Kwani wazungu wamekufa? Si bado wapo? Wala usiniambie habari ya ufadhili, kwa sababu si kwa sababu ya ufadhili. Hata leo ufadhili upo, lakini una akili ya kutafuta na huo ufadhili. Swala liko hapo tu. Unajua kuna vitu vingine ambavyo ukiona mtu anakaa mahali anaanza kusingizia, mwenzetu vitu hivyo wenyewe mimi naviona, tunaviona kwa macho wala hatujui, lakini hivyo huko ni kuridhika kunako kupelekea kuchanganyikiwa. Haleluya. Na Waswahili wa bara mara kadhaa, mara zote wakiona mahali ambapo pana msukumo, badala ya kuona kama ni challenge kwake, atatafuta kahongwa, Freemason, mchawi. Yaani anaweza akazungumza yote tu, akaiba haraka tu, kaiba. Na Waswahili wengi, kaiba huyu, kaiba, iba wewe ukamatwe. Haleluya. Hiyo ni challenge. Twende taratibu. Ninyi hapa mna babu zenu waliishi miaka mingi kabla ya ninyi, hawakujua chochote kinachohusiana na kusoma, lakini walishika ardhi oevu nzuri. Leo akina mama Letara, leo sijui akina mama nani wa kule Iringa, wa Mbeya, wa Nyakyusa, wa Chaga, mkifa hata mnatamani mkazikwe kwenye zile ardhi baba zenu walizoshika. Christmas watu wote wanakwenda kwao, kuna migomba, kuna ndizi, kuna hali ya hewa nzuri. Lakini uliza aliyeshika hilo eneo ni babu wa babu wa babu wa babu wa babu. Bado mpaka leo ni mahali pazuri panapokupendeza. Wewe je, umenunua wapi? Umeandalia wapi kizazi chako kijacho? Badala yake watu wana roho ya Rabi toba kwa mali alizoacha baba. Ni Kurogana na kusogeza mpaka na kuuana kwa mali ya marehemu wa babu wa babu wa babu wa babu. Nasema shamba la urithi ndilo nalorogana nalo mpaka leo. Nasema hivi, uwe challenged hata na marehemu basi. Kama walio hai hakuna anayekuchallenge, basi hata marehemu basi. Twende taratibu. Ninazungumza nini juu ya kutafsiri andiko? Nazungumza nini juu ya kutafsiri andiko? Kutafsiri andiko ni pamoja na sera mbalimbali na matamko mbalimbali ambayo yanatamkwa na taasisi au na serikali. Haya matamko yatabaki kuwa matamko tu kama hakuna mtu wa kutafsiri andiko lililoandikwa katika matamko aliyotamka. My God, my Lord. Mimi ninafurahi sana na ninawapongeza watunga sera. Wana sera nzuri kweli. Maisha bora kwa kila Mtanzania. Hilo ni andiko linalohitaji tafsiri yake. Sasa utakapojua ya kwamba seriousness ya jambo hili, Tume ya Taifa ya Uchaguzi wakatafuta mashine zao zinazoitwa VVR, wakaanzia mkoa wa Njombe. Ni Njombe tumeanzia, sio? Wakakutana na wanakijiji wenzangu wakichovya kuchukua fingerprint, haziprint mashine hazielewi kama ni kidole au ni ubao. Haieleweki. Watu wa Iringa, haleluya. Wakinga Bwana. Wahehe, Bwana asifiwe. Hizo ni ngoma za kusini hapo kati. Mashine inauliza, is this mti? Oh, jiwe. Mashine hazielewi, zinaweka question mark. How? Weka vizuri mzee. Hii fingerprint. Mimi sikuwahi kufikiria kwamba unaweza ukawa na passport, unaweza ukawa na visa, na unaweza ukawa na nafasi ya kwenda Marekani Mtanzania leo na ukafika airport ukarudishwa, kwa sababu mashine hazijafahamu mkono wako ni mkono au ni jiwe. Lakini sera ni maisha bora. Unaelewa hapo? Sasa si ucheke. Sasa ngoma bado msicheke nyie, si mnatoka Mbeya, si mnatoka Kilimanjaro, si mnatoka wapi? Bado tunakwenda, mashine zinaenda huko. Mashine hizi ni kama mwenge wa kijiji, asiruki kijiji. Zitakwenda na kwenu. Mimi sipati picha ya ule mkono wa yule mwanakijiji. Sipati picha. Na nilikuwa naongea, bora ucheke tu bwana Nyamoga. Nyamoga ucheke tu. Lakini nataka niseme hivi. Mimi nilikuwa naongea na ofisa mmoja juzi. Akaniambia inabidi tuwafunge plaster fulani ambayo tumeweka na nafikiri ina dawa, ina pamoja na lotion fulani ya kulainisha ngozi kwa wiki. Alafu akirudi sasa angalau ule usugu unakuwa. Msicheke hii shughuli jamani. Angalau. Lakini akaniambia nayo ni changamoto pia. Huyu mtu unayemwekea plasta ana heka ya kulima, anatakiwa apasue kuni, anatakiwa atwange makande na kinu, anafanya kazi ngumu. Kwa hiyo hata wiki moja akirudi ngoma iko pale pale, alivua akaweka pembeni ili asichafue, akafanya kazi zake akamaliza. Siku anarudi kwenye mashine akaisunguzia kwenye kidole chake, akifika bado hakijalainika. Hiyo ni challenge. Haleluya. Sasa nikamuuliza inakuwa, sasa ndio tumeahirisha uchaguzi tayari, kwa sababu daftari hili Hatujui litaenda kwa miaka mingapi. Na mimi ninajua ni mwanakijiji. Ukiniambia habari ya usugu wa mikono najua. Tunalima kwa mikono, tunapasua kuni, tunafanya kazi zote ngumu ngumu, kila kitu ni kigumu, hakuna automatic machine, kila kitu ni manually. Sijui kama kuna wanavijiji wenzangu hapa ambao walikuwa wana sugu za mikono wanaonielewa sawa sawa. Wengine tutawapa historia kwamba kuna kitu kinachoitwa sugu za mikono. Maanake hamjui nyewe watoto wa mama wamezaliwa hapa hapa. Sisi wanakijiji ngoja tuwaambie tulikotoka. Lakini ni sera imeandikwa maisha bora kwa kila Mtanzania. Haya maisha bora kwa kila Mtanzania hayaji kwa sababu yametamkwa kwenye sera peke yake. Yanahitaji watu wanaoweza kutafsiri ndoto ili wavikwe na ili waweze kuleta majibu katikati ya watu, na wao wenyewe wawe star kwa sababu wameleta majibu katikati ya maisha ya watu. Wanaosikia pamoja nami, nisaidieni kumpigia Jehova. Haleluya. Lakini nazungumza nini hapa ninapozungumzia juu ya sina shida na wasomi, wala mimi siko kinyume cha wasomi, lakini wasiwasi wangu ni huu ya kwamba Tanzania tunapoingia kwenye soko la ajira la East Africa Community na kutumia sarafu moja ya shilingi, sisi tunaweza kushindana na Mkenya na Mganda? Kwa sababu Kenya ukiwa una vyeti na hauna uwezo wa kufanya kazi unafukuzwa kazi. Hali kadhalika Uganda. Tanzania ukiwa na uwezo wa kufanya kazi, ni profesa pale Muhimbili, na wakagundua form 4 au darasa la 7 tuna shida na cheti chako, watakuondoa. Hapo hamtanielewa sawa sawa, mtanielewa baadaye. Ninampenda sana Mwinyi. No, Mkapa. Alifanya jambo lilogusa moyo wangu. Tukamwalika kwenye kituo chetu cha kanisa miaka fulani ya nyuma. Alipofika kwenye kile kituo cha kanisa kule Uvikiuta, akakuta ng'ombe, nguruwe, kuku, nyumba za kulala, kuna garden nzuri, shamba ekari karibu 1000. Na vijana wako huko wanafanya kazi, wamejiorganize, vijana wa ushirika wa Kurasini wakati ule. Sasa akauliza, nani leader wa hawa vijana? Hawa vijana hawakupata nafasi ya kusoma pale Kurasini, hawakuwa na uwezo, wakajiajiri wenyewe, wakaenda kule Mbagala juu, wakaenda wakatafuta shamba, wakashika eneo, wakaanza kijiji chao huko kwa kujitegemea, kwa kufanya kazi. Ndio nilichokiona rais alifanya kitu cha tofauti. Mkapa akasikiliza, akamuita yule leader wao. Leader wao anaitwa Jordan Rugimbana. Akamuuliza elimu yake ni ya mashamba, lakini ananuka samadi, ametoka kukamua kwa ng'ombe. Akamwambia wewe ndio leader eh? Ah! Ukaorganize mambo haya yote eh. Ukajenga hili center lote hapa eh. Umesoma basi? Sijasoma. Akamwambia okay, sawa. Aliporudi Ikulu akamteua kuwa mkuu wa wilaya. Kwa nini? Ametafsiri andiko. Kama kuna wasomi ambao wameshindwa kufanya lolote juu ya nchi, kwa nini huyu hata kama darasa la 7 amefanya vizuri, kwa nini asifanye kazi? Akamadvise akawa mkuu wa wilaya. Amenifurahisha sana. Akawa mkuu wa wilaya. Ndio maana nasema kuna tofauti ya uwezo wa kufikiri kiuchumi. Mkapa ana uwezo wa kufikiri kiuchumi. Akaenda akamfanya kuwa mkuu wa wilaya. Akampanga mara ya kwanza, akampanga kule Mwanga. Baadaye ndiye mkuu wa wilaya aliyekaa Kinondoni kwa muda mrefu zaidi. Sasa juzi wamemhamisha, wamempeleka Morogoro. Lakini nataka nikwambie, alichokiangalia ni majibu ya maswali ya watu yaliyokuwa ndani yake ambaye ameweza kujibu. Sijui kama kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa. Lakini kile ambacho kilitokea ndani yake ni kwa sababu aliweza kufika mahali pa kuthubutu kufanya mambo ambayo yalionekana katika maisha yake. My God, my Lord. Mabibi na mabwana, ninasimama hapa hata kwa maneno haya machache. Nipende kusema ya kwamba yule Mungu aliyemuinua Danieli na Yusufu akawapandisha thamani, anaweza kukupandisha na wewe thamani katika maisha yako kwa namna moja au namna nyingine. My God. Kile ambacho ninaongea ndani yako, ninataka kuzungumza juu ya uwezo.
Nilikuwa namwambia dereva wangu asubuhi, nikamwambia ninachofundisha mimi ni uwezo, sio cheti cha NIT ambapo mmetuletea shida hapa juzi hapa kutuletea mgomo. Sio cheti cha NIT, wala siulizi juu ya license yako, uhalali wake au kutokuwa na uhalali. Sio kwa sababu imethibitishwa na mashine kabisa, ina nembo zote. Ninataka kuona uwezo wako wa kuamka na mvua za masika, unavaa buti saa 9 za asubuhi uko barabarani, unakuja kunichukua, unanileta kwenye ibada ya Morning Glory. Hauulizi kikanuni ya kwamba ajira yangu inaanza saa ngapi, inaishia saa ngapi. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Na nikamwambia ukishaanza kuniuliza mchungaji, ajira yangu inaanzia saa ngapi inaishia saa ngapi, mimi mwenyewe nitaendesha hilo gari, alafu tuone wewe utaenda wapi. Maanake nina ndoto ya kuhubiri kwenye ibada ya Morning Glory. Usharika una ndoto ya maendeleo. Nina ndoto ya kwenda kuangalia yatima na wajane ibada. Ninategemea kwenda huku na huku, nategemea kusafiri. Hatuulizi Juma, yani huyu hana cha Jumapili, hana cha Jumatatu, hajui saa ya kuondoka nyumbani wala ya kurudi nyumbani. Hapo kazi ikiisha ndio arudi nyumbani. Tofauti na madereva wengine wanaoangalia night allowance, sijui mileage, sijui nini. Lakini bila mileage, bila night allowance, amejenga nyumba ambayo mtu mwenye masters degree hapa hana hiyo nyumba ya kwake. Kwa nini? Amepokea mkufu wa dhahabu. Tunachokitaka sio vyeti vya NIT, tunahitaji watu walio na uwezo wa kujituma. Sijui kama kuna watu ambao sasa wanaweza wakaanza kunielewa hapa. My God, my Lord, ninasimama hapa ninawaambia mabibi na mabwana, lazima ujitume. Hata kama umechukua mkopo, lazima ujitume katika huo mkopo kwa jina la Yesu. Hata kama uko kwenye ofisi, lazima ujitume. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie tafsiri ndoto mpendwa, waambie ongeza thamani. Lazima ufike mahali uweze kuongeza thamani kwenye maisha yako. Asubuhi yako lazima uongeze thamani. Aprili yako lazima iongeze thamani. Mei yako lazima iongeze thamani. Juni yako lazima iongeze thamani. Miaka yako ya kuishi lazima uongeze thamani. Wako wapi watu ambao wanasema ninaongeza thamani hapa? Inua mikono, piga vigelegele, sema haleluya. Tutainua mikono yetu. Nataka niwaambie tutaongeza thamani. Asubuhi tutaongeza thamani. Mtu akikuuliza hivi imekuwa kwaje, mwambie mpendwa, nina tafsiri ya andiko. Sasa kuna madereva wanamuuliza dereva, wewe umejenga jengaje mwenzangu? Wewe una cheti cha NIT mpaka ukajenga? Ni vyeti vinajenga. Hatuishi kwa pai mara kipenyo. Tunaishi kwa uwezo wa Bwana wa mabwana na kwa nguvu ya kujituma. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa hapa. Maandiko ulionayo, cheti cha NIT ni mene mene tekeli na peresi. Kama haujajituma, kama hautakuwa na uwezo binafsi, kama hautasimama kujituma binafsi. Sijui kama mnanielewa sawa sawa. Ngoja nikwambie, kuna watu ambao unaweza ukasikia kuna Marekani yuko Tanzania ana volunteer kwa miaka 2, halipi hata 100, anatafuta ku gain experience. Unaweza ukasikia volunteer. Juzi nikaenda kijijini kwetu, kuna mdogo wetu amemaliza chuo kikuu walimu. Amemaliza, nikamuuliza umeshapata mahali pa kuvolunteer kwanza? Ananiambia kuna mahali nilipata, akaniambia watanilipa 200,000. Nikaona ni hela ndogo sana. Unajua sasa hivi walimu unaanzia kwenye 1 year. Nikamwambia okay, utakaa na mama hapa. Akanishefua. Na mpaka kesho hata leo nawapelekea mbolea kwa sababu aendelee kulima kidogo, hana maana. Umesoma, unang'ang'ana na cheti, unataka uanzie milioni. Nani wakukupa milioni na uzoefu hauna? Ni kwa sababu watu walio wengi hawataki kuvolunteer. Ngoja niende taratibu. Mimi sikuwahi kuwa mchungaji ambaye ninahubiri. Wewe fikiri ya kwamba hapa Kariakoo nilipopangwa hapakuwa na ibada. Naanzishaje ibada hiyo? Wewe sio mimi nilikufahamu wewe, ni wewe ulisikia habari ya mchungaji Kimaro na Morning Glory na ukaja hapa. Sasa nimewafikiaje ninyi nyote kwenye kanisa hili? Mimi ni mchungaji na miaka huu ni mwaka wa 5 kwenye kanisa la Kiinjili la Kilutheri.
Lakini kufanya kazi kama volunteer bila kulipwa hata senti 5. Nimekuwa mhubiri wa mikutano ya Injili na mwinjilisti miaka 18. Nikapangwa hapa usharika wa Kariakoo, nikawekwa chini ya mchungaji mwingine, bado na volunteer miaka 2, ikawa miaka 20. Leo I know myself that I'm very strong enough. Ninafahamu ya kwamba niko strong enough. Kwa nini? Nimejenga uwezo. Sasa kuna watu hapa sekondari Tanzania kuna shida ya walimu na kuna watu wana degree za education wako hapa na wengine hawajawahi, na shule iko hapo jirani, hawajawahi kwenda tu, anamwambia mkuu wa shule, nakuja hapa kufundisha bure. Kwa nini? Nataka ku gain experience. Watanzania hizo kitu hawana. Anagamba anataka anzie milioni. Kaa na gamba lako, kaa na cheti chako. Kwa kweli, kaa na cheti chako, alafu mwangalie muuza miogo hapo. Kesho ataendesha cruiser, kesho kutwa naye kwa sijui kama kuna watu ambao wananielewa hapa. Nasema pokea, nasema pokea. Wako wapi watu ambao wanasema nitatafsiri ndoto kwenye maisha yangu, nitatafsiri andiko, nita-add value, nitasimama. You must add value. Lazima uongeze thamani. Na mimi nasimama hapa ninawatangazia vijana wa baba kwa wamama, katika maisha yenu Mungu akuongezee thamani katika jina la Yesu Kristo. Thamani yako ipande kwenye kazi ya mikono yako, thamani yako ipande. Hautafanya kazi za bure. Kila kitu ambacho unafanya, kuna mahali ambapo Jehova anakuongezea kitu. Niwaambie kitu kingine, na wazee wa kanisa wako hapa. Sijawahi kufikiri ya kwamba nitawabembeleza wazee wa kanisa ili nikae hapa usharika wa Kariakoo. Kwa nini? Nimepanda bei kuliko kahawa. Kuna watu, kuna wachungaji wanaweza, mzee, naomba mnilinde. Silindwi na mtu hapa. Kwa nini? Ni usharika huu unaonihitaji mimi na sio mimi ninaohitaji usharika huu wa Kariakoo. Wao. Na nikiondoka naondoka na watu wangu, mtajibu kwa jina la Yesu Kristo. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa hapa sawa sawa. My God, msaidie kupiga high five kwa kwako. Mwambie lazima uongeze thamani. Lazima uongeze thamani mama. Lazima uongeze thamani baba. Lazima uongeze thamani. Lazima uongeze thamani. Lazima uongeze thamani. Hallelujah. Lazima uongeze thamani. Lazima uongeze thamani. Wamama lazima mpande bei kwa waume zenu. Yaani unampandishia bei, alafu siku moja unambipu tu. Ukiniletea za kuleta mimi naweza nikaondoka. Ah, mama nakuomba tafadhali usije uka. Kwa sababu umepandisha thamani. Nasema lazima kupandisha thamani. Unambipu tu. Usiniletee za kuleta mimi. Naweza nikaondoka saa yote. Unaona tu mzee anakuja jioni. Mama, lile neno uliongea asubuhi. Are you serious? Unajua leo sijalala. Kwa nini una thamani? Lakini kama una sasa ukiondoka kivyako utajiji mwenyewe. Kwa nini hauna thamani? Ukiwa na thamani una bei. Lazima upandishe thamani. Wako wapi wa mama walioko hapa? Tutaanzia hapo kesho. Muda umeisha. My God, my Lord. Nataka niombe na watu wachache asubuhi ya leo kwa dakika moja. Muda umeisha. Time is over. Simama pale ulipo kwa miguu yako haraka haraka. Nataka niombe kwa ajili yenu. Nataka niwaombee baraka za Bwana. Mungu akupe nafasi tena ya kipekee sana ya kutafsiri andiko kwenye maisha yako kwa upya, jambo fulani likatokee. Hebu inua mikono yako juu pamoja nami. Yes, uwe Danieli wa leo, uwe Danieli kwenye familia ya kwako, uwe na role model, uwe na watu ambao wanakuchallenge maisha.
Rudia maneno haya pamoja na msema, Bwana Yesu, wewe ni Jehova, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Asante kwa sababu unaishi, asante kwa sababu unamiliki. Wewe ni Mungu uliyesema nami. Nisaidie e Bwana, niwe Danieli wa leo. Ondoa ulegevu ndani yangu, toa uzembe na uzito katika jina la Yesu. Nipe kuongeza thamani e Bwana, nipe kuongeza thamani Jehova, katika maisha yangu ongeza thamani, katika mipango yangu nipe neema ya kuongeza thamani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu inua sauti yako kwa maneno machache, inua sauti yako kwa maneno machache. Unajua ni wapi ambapo moyo wako unakuambia umekwama. Hebu inua sauti yako kwa maneno machache mbele za Bwana. Jehova Baba, katika jina la Yesu, ninawaombea watoto wako hawa ambao wamefika nyumbani mwako asubuhi ya leo. Unajua na kusikia maneno ya vinywa vyao, namna ambavyo wamepita kwenye maisha ya hasara. Bwana, ninakusihi ukafute hasara katika maisha yao, uwapandishe kwa upya. Damu ya Yesu Kristo inenayo mema, acha ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Acha utukufu wako na uweza na nguvu zako na neema na rehema yako iende pamoja nao. Baba, ninawafunika damuni mwako asubuhi ya leo, ninaachilia nguvu yako ya kimungu na uwezo wako ajabu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninasimama kinyume kabisa na kila aina ya roho ya uvivu na uzito wa kila namna, nguvu ya giza, roho za mauti, mamlaka za mapepo wabaya. Tunavunja nira, tunavunja vifungo, tunakemea magonjwa yote, misiba ya kila namna. Achia maisha ya watu hawa, mapepo na majini na mizimu, toka roho za hasara kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ongeza thamani juu ya watoto wako, tunawapaka na damu yako ya thamani asubuhi ya leo. Ongeza thamani juu ya maisha yao, ongeza njia na mapito yao, e Bwana. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Acha utukufu wako na uwezo wako na nguvu yako ya kimungu iende pamoja nao. Asante kwa sababu unaishi, asante kwa sababu unamiliki, asante kwa sababu unatawala. Damu yako ya thamani inenayo mema ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Tangulia kuvuka mbele zako e Bwana, uso wako utangulia kuvuka mbele za watoto wako. Uibariki siku hii ikawe ya baraka kwao, uyabariki maisha yao, uwabadilishe kwa upya katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Acha utukufu wako na uwezo wako na nguvu yako na uaminifu wako uende pamoja nao. Baba, tangulia kuvuka mbele zao, washike na mkono wako ulio hodari. Damu ya Yesu Kristo inenayo mema, acha ikanene mema kinyume cha mabaya yote, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uso wako uende pamoja na watoto wako, wafunike na nguvu yako ya kimbingu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uwabariki watoto wako sasa kwa madhabahu yako. Jehova, pokea dhabihu na sadaka wanazokutolea watoto wako hivi leo. Uzitakase sadaka hizi, uziponye e Bwana, damu yako ikazinenee mema, ukawabariki waingiapo na watokapo, utukufu wako uende pamoja nao. Bariki njia zao na mapito yao, bariki kuingia na kutoka kwao, tangu sasa na hata milele. Inua mikono yako juu. Bwana Mungu na akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuinulie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani, na uitwe heri na mbarikiwe. Mungu akakuvike na baraka zitokazo kwake. Tumekupandisha viwango vya thamani. Mungu akupandishe katika mipango yako yote, ayafute machozi ya hasara kwenye maisha yako. Akubariki Mungu Mwenyezi kuingia na kutoka kwako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wote, na tuseme amen. Haleluya. Naomba uketi, chukua sadaka yako ya baraka, sadaka ya kipekee asubuhi ya leo, sadaka yako ya mguso. Mungu akubariki sasa unapoondoka mahali hapa. Utukufu na uso wa Mungu uende pamoja nao, na akubariki Mungu Mwenyezi, Kuingia na kutoka kwako sasa na hata milele. Amen.